Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa fursa ya muda huu kuzungumza machache kutokana na desturi yangu. Kila ninapopata fursa kuzungumza machache, naamini kupitia machache hayo yanaweza yakawa ni msaada kwa baadhi ya binadamu wenzangu wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Nukta zangu za leo ni chache sana. Ninaweza nikawa nje kidogo au nisifahamike, lakini naamini wanaonifuatilia kwa kina wananufaika na wanaelewa zaidi, kwa sababu wanaguswa na wanaona kabisa na kuja kuleta ufumbuzi au naleta ufumbuzi kutokana na changamoto zinowakabili, kutokana na changamoto zinowakuta katika safari yao ya maisha. Ujio wa 4A9, ujio wa kirutubisho cha 4A5, Chamin T na ungalishe ndio njia madhubuti ya kuimarisha mfumo wa afya kwa muhusika. Ndio njia madhubuti. Na kwa nini tunaamini ndio njia madhubuti? Dawa ziko nyingi sana duniani. Kila mtu Mungu kampa uelewa wake, upeo wake wa kutatua changamoto zinazomkabili katika swala la afya, lakini ni tofauti na 4A5 na 4A9 na mustakabali ambao mimi nimeutengeneza. Ni tofauti sana kutokana na njia mbalimbali za kutatua matatizo ya watu. Nukta yangu ya leo ni nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza ni kuwasihi watu wa fani za matibabu wasitosheke na kile walichokuwa nacho, wasijioni bora, wamuone bora mtu mwingine kuliko wao. Maana yake nini? Ukijiona umetosheka, ukijiona hapa ulipo ndio umefika, tafsiri yake utajinyima fursa wa kupanua wigo wa fikra kutokana na changamoto nyingi zinazotokea kwenye masuala yanayoigusa jamii husika. Mimi nitakupa mfano mzuri sana. Safari yangu ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi takribani ni miaka 28. Miaka 28. Lakini ndani ya miaka 28, 90% nilokutana nao waliniambia, T.R.Msigwa, ukiwa positive never huwezi kuwa negative. Kwa mujibu wa taaluma iliyofundishwa, kwa mujibu wa maelezo ya wakubwa duniani, wamewaaminisha watu hivyo na watu wameamini hivyo kuwa ukiwa positive huwezi kuwa negative. Nikaamini baadhi ya binadamu wenzangu wamejiwekea kikomo cha kufikiri, ndio maana wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Na hiyo sio kwenye masuala ya VVU tu, kwenye masuala mengi ya kutafuta namna ya kumtatulia mtu tatizo linomsumbua kwa muda mrefu sana. Anaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative. Nukta zangu mbili za leo, moja ni kuwasihi wenye tabia ya kukata tamaa, wenye tabia ya kutoendeleza tafiti au kutafuta ufumbuzi wa changamoto wanaoziona katika matatizo yanayowagusa binadamu. Tena kwenye kila fani, sio fani moja tu. Fani za matibabu ziko nyingi sana. Katika upande wa tiba asili, katika upande wa tiba ya kimagharibi, katika upande wa tiba mbadala, katika upande wa tiba hizi za Kiarabu ambazo wanatumia nafaka au buhuri kwa jina lingine. Fani ziko nyingi sana. Kila mtu kutokana na uelewa wake anaamini akitumia kitu fulani na kitu fulani anaweza akatatua tatizo la mtu fulani au akatatua tatizo fulani linalomkabili mtu fulani. Ni sawasawa, taaluma ni sawasawa na bahari. Kila mtu kutokana na upeo wake au taaluma yake atachota kiasi awezavyo. Lakini nukta yangu ya kwanza ni kuwasihi watu kile wanachokiamini wasitosheke nacho, na wasitumie nguvu hiyo Kuwahamasisha wenzao au wengine waamini kama wanavyoamini wao. Wakifanya hivyo watapotea. Taifa letu la Tanzania, tokea Benjamin William Mkapa alivyotangaza virusi vya ukimwi ni janga la kitaifa, hadi leo niko katika taifa hili la Kiarabu ni takriban miaka 40. Hakuna aliyosimama kueleza kwa vielelezo vya kisayansi na jitihada alizopita na njia alizopita katika miaka yote hiyo ni T.R.Msigwa peke yake. Kuna watu walitokea Babu wa Loliondo, kuna watu walitokea wengi sana ambao walichukua watu wengi sana, lakini hatimaye muda si mrefu wakapotea wao na watu wakashindwa kuendelea kufuata dawa hiyo. Namkumbuka sana au napenda sana kumkoti mzee wangu Mufti Simba, alikuwa ananiambia usipendi kupata mafanikio ya haraka na kwa muda wa haraka. Nenda taratibu, utakuwa imara na madhubuti kuliko kwenda kwa haraka na kwa muda wa haraka. Kwa nini nasema hivi? Watu wengi waliojitokeza na kuleta ufafanuzi juu ya virus wanaita ukimwi walipotea wao na watu wao walipotea. Ni tofauti sana, ni tofauti sana na T.R.Msigwa. Tumekwenda taratibu mno, pasipo haraka. Hatimaye tumepata majibu mazuri zaidi na hayana shaka yoyote yale katika mwili wa mwanadamu. Kazi yetu moja iliyobaki ni kuhakikisha tunaizungumza kwa maana ya kuelimisha watu kote duniani kupitia website yetu, kupitia kuitangaza kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Ndio njia pekee inayoweza ikamsaidia mtu akawa huru kiakili, kiafya na matatizo yote yakaondoka. Kwa mfano, tutakuwa tunatoa ufumbuzi wa sukari, tutakuwa tunatoa ufumbuzi wa kansa, tutakuwa tunatoa ufumbuzi wa moyo na presha na kadhalika, tutakuwa tunatoa ufumbuzi wa VVU, tutakuwa tunatoa ufumbuzi wa matatizo mengine mengi sana. Leo nilimtembelea rafiki yangu ambaye anaishi katika taifa hili akifanya kazi ya matibabu. Kwa mtazamo na elimu yake, anaweza akatumia njia fulani ya kutatua tatizo la mtu ambaye ana tatizo la akili au akili yake haifanyi kazi vizuri au matumizi ya akili yake sio rafiki kwa jamii. Kwa lugha fupi unaweza ukamwita kichaa. Na njia za kutatua matatizo ya kichaa ni mengi sana, lakini niseme tu kitu kimoja. Ni lazima ujue kichwa cha mwanadamu ukubwa wake ni sawasawa na mguu wake. Kuna wakati kichwa hicho kinapungua, kuna wakati kichwa hicho kinazidi, kuna wakati kichwa hicho kinakuwa sawasawa. Ni tofauti na mtu ambaye yeye amepata fungus ambao wamepanda kichwani, mithili ya mtu aliyochanganyikiwa akawekewa drip au akapigwa sindano za kupata apate taafifu ya ile hali na hatimaye aweze kupata usingizi. Ni tofauti. Ni lazima ujue kiwango cha kichwa cha mtu kiko sawa au hakiko sawa. Kikiwa sawa kina dalili zake, kikiwa kimezidi kina dalili zake, kikiwa kimepungua kina dalili zake. Kabla hujaenda kumtizama mtu, huyu mtu ni mwenda wazimu au matumizi yake ya akili sio sahihi, jaribu kutizama kichwa chake kiko sawa, na kama hakiko sawa ni namna gani utakijaza kirudi katika levo ya mguu na mtu yule akapona na akawa yuko sawa sawa pasipo kuhangaika na kitu chochote kile. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kuonesha njia za matibabu ziko nyingi sana, na kila mtu ana njia zake za kutatua matatizo yanayomuhusu muhusika katika safari ya maisha yake. Lengo langu ni nini? Ni kuhamasisha jamii wasikate tamaa na kutafuta ufumbuzi na kuendelea kujifunza namna gani ya kutatua changamoto zinazowakabili watu kwenye safari ya maisha. Ndiyo nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yetu ya pili au nukta yangu ya pili katika siku ya leo nikiwa katika taifa hili la Kiarabu, Ningependa kusema jambo moja muhimu zaidi kuhusu dhamira ya kuanzisha kliniki inayotambulika kama 4A9 Africa Trust. Tumefungua website yetu ambayo inatambulika kama www.trmsigwatv.com. Lengo la kufungua website hii ni kutaka kuonesha namna gani tunatatua changamoto kupitia kliniki yetu, kuieleza dunia kupitia website hiyo, kupitia mtandao wa YouTube. Ukienda kwenye YouTube ukiandika tu T.R.Msigwa utaona video nyingi sana zinaonesha namna gani tunaweza kuleta ufumbuzi kwenye tatizo la kuondoa mstari wa kwanza, kuacha mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni negative. Lakini tumeona sasa tutapokuwa na clinic tutapanua wigo mpana zaidi kuonesha ni namna gani tunaweza kumsaidia mtu mwenye changamoto nyingi na kwa bei rahisi. Kwa mfano, alikuja mtu mwenye tatizo la moyo. Kwa mujibu wa sayansi ya kimagharibi, anatakiwa awekewe betri ili aweze kupata msaada katika shughuli au katika maisha yake kutokana na tatizo la moyo linalomsumbua. Wenzetu wa kimagharibi na wanasayansi wakaona njia bora ni hiyo. Mimi nikasema hapana, njia rahisi isiyokuwa na gharama ni kutumia 4A5. Tizama, hospitali ya taifa ya Tanzania walimdai shilingi milioni 29. Sisi tulimtibu mtu yule kwa shilingi 490,000. Yule mtu mpaka leo, labda leo niambiwa amefariki, lakini alikuja kuniaga na mme wake, na mme wake akanishukuru, akaenda kuishi Shinyanga, ndio kwake. Katoka nje ya mume wake mwaka mmoja akiwa hayuko na mume wake. Namshukuru mumewe kwa uvumilivu wa kumvumilia bibie yule. Unaweza ukapata wakati mgumu, kwa nini namshukuru, lakini ni njia pekee ya kuwapongeza watu wanaovumilia matatizo ya wenzao wakiwa kwenye changamoto ya kimaradhi. Ni wengi wanatumia fursa hiyo kuona wenzao wako kwenye changamoto ya maradhi, utafuta njia mbadala, hatimaye usahau majukumu yao katika safari ya maisha yao. Ndio maana nilimpongeza kijana huyu kwa uvumilivu wa hali ya juu, lakini 4A5 imetuonesha inawezekana kumtibu mtu moyo kwa gharama ndogo. Ujio wa kliniki yetu itapunguza gharama za matibabu kwa watu wengi wenye changamoto mbalimbali. Mimi naamini kabisa pasipo mashaka tunakwenda mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Mungu ajalie tufike ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Mungu ajalie tuweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani huwa tunafanya ofa ya 50% ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Tunaamini wanaopata punguzo lile husema alhamdulillah. Ile alhamdulillah kwa imani yangu ni msaada mkubwa sana. Ndiyo maana hatukuweza kutetereka kutokana na mapambano mengi tunayoyaona ya watu ambao hawafurahii Msigwa kuwa na hichi ambacho anacho sasa. Tunaamini ni msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaamini ujio wa kliniki yetu ni faraja kwa watu wengi duniani. Ninaamini waliokuwa ndani ya Arabuni watakuja Afrika, waliokuwa ndani ya mataifa ya kimagharibi watakuja Afrika, watakuja Dar es Salaam kwenye kliniki yetu kupata taafifu ya afya yao kutokana na msaada mkubwa unaotokana na 4A5, 4A9 na Charmin T na unga lishe. Unaweza usinielewi nazungumza nini, lakini elewa madhumuni ya mazungumzo yangu ni nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, kukusihi usiwekee kikomo cha kufikiri katika kupambana na changamoto zinawakabili watu, kama fani yako ni ya utibabu au ni mtu unaofanya kazi nyingine yoyote lakini inayogusa jamii, usiweke kikomo cha kufikiri au usiwe mvivu wa kufikiri au usikate tamaa ya kuendelea kupanua wigo wa kufikiri. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta yangu ya pili na ya mwisho katika mazungumzo ambayo kidogo unaweza ukafikiri nimeyachanganya, lakini dhamira yake ni moja tu, kukueleza wewe mwenye matatizo ya sukari, tatizo la moyo, kansa na kadhalika na VVU, jawabu pekee, njoo kwenye kliniki yetu tukuhudumie, inayotambulika kama 4A9 Africa Trust. Website yetu ni www.trmsigwatv.com. Website hii sijaweka vitu vingi kwa sababu niliahidi nikimaliza kabisa kujiridhisha katika swala langu la utafiti nitakwenda katika taifa moja la Kiarabu nikapate mapumziko machache, lakini vile vile nitaweza kukutana na watu tofauti tofauti, nitatoa mchango wangu wa kifikra namna gani tunatatua changamoto inayowakabili, lakini kikubwa zaidi nipate muda mwingi wa kupumzika na kufikiria ni namna gani sasa tunaanza mapambano makubwa zaidi ya kuifanya kliniki kuwa maarufu duniani, lakini ya kuwasaidia watu wanaotoka kila kona kuja kwenye kliniki yetu, lakini vile vile kujipanga ipasavyo, tunawezaje kuwa na sehemu husika pana zaidi ya kutatua changamoto mbalimbali za watu kutokana na matatizo ya kiafya. Lakini kituo hicho kiwe ni maarufu duniani, watu kila kona wanakuja, kama vile watu wanatoka katika mataifa ya Kiarabu wanakwenda India kutafuta suluhisho la afya yao. Hii ndio nukta zangu mbili katika mazungumzo yangu ya leo. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia katika ndoto tunayokusudia. Najua, usifikiri sijui, najua kwa umakini kabisa. Unaweza ukasema unachojua ikawa ni sababu ya kushindwa kutimiza unachosema au unachojua kutokana na viumbe viwili hatari katika dunia. Kiumbe cha kwanza ni binadamu na kiumbe cha pili ni majini. Lakini naamini ukimtegemea Mungu kwa ukamilifu, pasipo shaka yoyote ile, atakukinga na viumbe hawa wawili wenye dhamira mbaya kwako. Ndiyo maana sioni hofu kuzungumza dhamira yangu duniani, kwa sababu nina hakika ninayemtegemea hashindwi na jambo na afirisiki na kitu chochote kile. Ndiyo maana tumefanya tafiti yetu kwa miaka yote hiyo, hatukwenda kuomba mamlaka yoyote ile. Ni baadhi ya marafiki walijitokeza, mwenye kuambia Msigwa achukua mafuta, mwenye kuambia Msigwa achukua hivi. Hatimaye tumejiridhisha pasipo shaka yote ile. Leo kuondoa mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive ni sawasawa na kula ugali na maharage, sipati tabu yoyote ile na wakati wote ule. Na hadi nimemaliza, kwa sababu nafahamu hoja huvunjwa kwa hoja, tafiti huvunjwa kwa tafiti. Watu wengi husema pembeni, kukaa na mimi meza moja kuonesha kile wanachodhani nimekosea, sijapata kuona hadi nimemaliza tafiti yangu. Sijisifu, hata kama kujisifu sio kosa. Ukitizama kisa cha Suleiman bin Daudi, alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yeye na baba yake kujaliwa elimu. Hatuna maana hiyo. Maana yetu ni kueleza uhalisia tulokuwa nao kwenye kutatua changamoto zinawagusa watu. Watu wenye kipato cha chini, najua changamoto zinawakabili katika safari ya maisha, kwa sababu nami ni muhanga wa maisha hayo, kwa sababu baba yangu alivyoondoka duniani aliniacha na mama yangu. Ndio maana kwenye dawa ya 4A9 tumeweka 4A9. Ile A inaashiria jina la mama yangu, kuendelea kumkumbuka na kumthamini kwa jitihada kubwa alizochukua kuhakikisha watoto wake wakiwa salama, hata kama hana capital nzuri yoyote ile. Nasema bila oga kwenye mitandao yote na kwenye TV, mimi ni hodari sana kukunja sambusa, kwa sababu ndio biashara pekee aliyoiasisi mama yangu na mimi nikiwa msaidizi wake mkubwa sana. Nikisema hivi nina maana kuu mbili. Maana ya kwanza, Kuwapa moyo watu wenye mazingira magumu wasikate tamaa. Hata kama unauza machungwa, inaweza ikawa ni sababu ya kumsomesha mwanao na akamaliza masomo yake na akawa mtu bora duniani na akawasaidia watu wengi duniani. Ndio leo T.R.Msigwa. Mama yangu biashara yake ilikuwa ni kuuza sambusa, lakini leo mwanaye anajulikana katika mataifa mengi duniani na anasaidia watu wengi duniani kwa sababu tu ya jinsi alivyolelewa katika mazingira sio rafiki, lakini umakini ule unamfanya T.R.Msigwa kuwa mtu mwingine duniani. Lakini biashara iliyonifanya leo nione mimi ni mzuri na nina hekima na utulivu si biashara kubwa sana, ni biashara ya kuuza sambusa. Ndio biashara iliyonifanya mimi kuwa katika mazingira haya hadi leo. Sasa nimekuwa ni mtu ambaye sidhani kama ukiniona utanichukia. Hapana, nadhani utanipenda na utafurahi kuwa na mimi kutokana na kile ninachokifanya katika dunia hii. Nimesema mengi, nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya nikiwa katika taifa hili. Kwa muda si mrefu nitarejea katika taifa langu la Tanzania. Tutaendelea kujipanga kikamilifu. Tutaanza hatua madhubuti ya kuwasaidia binadamu wenzetu kutokana na changamoto zinazowakabili kwenye maisha yao. Wakati wowote unaweza ukaniuliza kupitia katika simu zangu, unaweza ukauliza kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Lengo tujue fikra yako, changamoto zako, tunawezaje kuzitatua. Pasipo shaka ukifanya hivyo tutaweza kuwa na ushirikiano wa kujua wapi umekwama, nini tufanye ili uweze kufanikiwa. Nimefarijika sana, kila anayekutana naye anasema T.R.Msigwa umetusaidia sana. Leo nimekutana na mtu mmoja hapa ananiambia, T.R.Msigwa, nilikuwa na tatizo sana la meno, lakini niliswakia 4A9, matatizo yote ya meno yameondoka. Na leo tumeenda naye kula chakula, meno yake yanafanya kazi vizuri. Hii ni tija ya kujua, lakini hadi kujua nimesota sana, nimesota sana katika sehemu nyingi sana. Lakini namshukuru Mungu, uvumilivu wangu, utiifu wangu leo naamini ni mtu mwingine kwa sababu ya kuwa mvumilivu. Na narudia tena, ni watu wengi wananiomba. Nilitengeneza mtaala wa elimu ninao, lakini huwa nakuwa mgumu kuanzisha darasa hilo kwa sababu kila nikimtizama mtu ni tofauti uelewa wangu na uelewa wake, kwa maana mtazamo wake na mtazamo wangu. Huwa nalisema hili neno kwa sababu watu wengi wananiomba niwafundishe. Nimewafundisha watu wengi, hata hapa kuna vijana wengi nimewakuta ambao wamesoma kwangu fani hii ya utibabu katika njia nyingi sana ambao nimewafundisha. Lakini wakumbuke kitu kimoja, itakusaidia wewe unaotaka kuja kusoma kwangu. Haikuwa rahisi hivyo, haikuwa rahisi hivyo, ilikuwa ngumu zaidi. Lakini kilichonisaidia ni utumwa au utiifu. Ndio vitu viwili vimenifanya mimi nifike hapa nilipofika leo. Lakini kama unaona njia pekee ya kusoma kwangu ni hela, ningekwambia nenda chuo kikuu ukasome. Kama unaona njia nzuri nikampe Msigwa hela nisomeshe, mimi nikushauri nenda chuo kikuu ukatafute taaluma. Kwetu sisi hela sio kitu muhimu, hata kama tuna shida nyingi ambazo zinahitaji pesa. Lakini nimalize maneno yangu machache haya kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusema hivyo. Lakini nikwambie tu, hela sio njia pekee inaweza ikakufanya ufikie katika lengo. Lengo kubwa zaidi ni utiifu na nidhamu. Ndio njia pekee inayoweza ikakufanya ujue. Tuna vijana wengi wamemaliza vyuo vikuu, kazi hawana na maisha magumu sana. Jiulize kwa nini, na wao wana elimu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.